Ladies and gentlemen, welcome to Idare Online Media. I am Duncan Idare. So leo nataka tuangalie story ya Cleophas Malala na the Butere Girls drama play. Inafaa iperformiwe pale Nakuru. So Cleophas Malala is the writer of the play. The play goes by the name Echoes of War. Na ni play moja maridadi sana. Kitu najua kwa hiyo play ni ina talk about injustices and corruption in Kenya. So kuna Zakayo Must Go. Hiyo part iko kwa hiyo play, na yani hii play ni perfect tu. Hii play ni play mzuri. Unaona? So venye ilisikika hii play ni kama ina criticize government, ni kama inasema ukweli. Unajua serikali yetu ni serikali ya uongo, unaona? Serikali ambayo haipendi ukweli. So wakajaribu ku kill this play. Acha niwarudishe nyuma. Butere Girls ni shule fulani pale Kakamega County. Iko place inaitwa Butere. So hii school ni the only national school. The only national school yenye iko Kakamega ambapo ni ya girls. Unaona? The other national school ni Kakamega High School ya boys. So Butere ndo national school ya girls kule Kakamega. So hii shule kuna alumni wengi sana, tena wenye wanajulikana ma celebrity nini nini. So nitakutajia alumni mmoja ambaye ni the wife to Rais Mtukutu William Ruto. So bibi yake ule anaitwaga Rachel ni alumni wa Butere Girls, alisoma Butere Girls pia yeye. So venye hii drama ilikuja on a light, unaona kukaanza kuwa na criticism only from the government. Wakenya wamependa hii kitu. Hii kitu ni safi sana. Alafu tena hii ni drama, hii ni play. Unaona? Play ukianza kuweka feelings kwa play inamaanisha mko mbaya jo. Juu already hii ni play, yani ni kama tuseme movie, unaona? Already hii kitu ni movie. Hii kitu ni watu wana act. Then ukiweka feelings jo, sijui inamaanisha nini. So sikia hadi wametaka kuarrest Malala. Wakatuma mapolisi chwani. Mapolisi chwani waende wa distract hiyo meeting, hiyo drama, yani wasiperform pale Nakuru. Unakiche? So this story is all about that drama, Echoes of War. What does that Echoes of War contain? Criticism of corruption and injustices in Kenya. Na ni drama imeactiwa na watoi, unaona? High schoolers. So Malala ye ndo writer. But Malala hizi vitu za drama drama anajuaga mbaya. Kwanza kabisa big up to Calvin Oyula. Big up to Calvin Oyula, yeye ndo alinifikishia hii story hadi kwa meza. Acheki Calvin Oyula ni a big drama enthusiast. Unaona yeye hizi vitu za drama ni mngori mbaya, filmmaker na ni poet pia. Kuna mafilm zake hapo kama When It Rains. Unaona? Films ziko kadhaa tena ngori ngori. Sorry, mimi personally Malala hana shida. Mbona mnashika mtu juu sijui ya kuandika drama? Na kama mko na feelings inamaanisha hii ni ukweli, unaona? Mtu hawezi jam kitu ya uongo. Acha tuone video moja. So kwa hii video ni imagine 50 police officers have been deployed to block Butere Girls from performing. Yani Kenya tuko na ma issues, tuko na bandits mahali, tuko na criminal nini zinaendelea, Al-Shabaab Lamu, unaona? Kuna paka vitu za kulala njaa, unaona? Kuna wasee wanateseka huko Turkana, na hata si Turkana, hata hapo Nairobi, hata hapa Mombasa, unakiche. Lakini sasa hawa wana send 50 police officers to block high schoolers from performing a play. Shida yangu ingine ni okay, hawa mapolisi nyi pia hata kama ndo kusaka do mti yangu, yani so mtakuwa tu kama remote ya state, yani kama Enda pale, enda pale, enda pale, ende mwezi sema hii yezi mse. Lakini haina ngori. Tunajua kuna system na hii system ina control kuanzia huko juu. Unaona hii system ina control hata huyo Kasongo mwenyewe mnadhani yeye pia anakontroliwa na system. Yeye ako ndani ya system. Lakini sasa inafaa tutumie akili because kuna mapresidents kama Ibrahim Traore wenye wamefanya kitu ya maana. So hii Echoes of War, 50 police wakuje kui destroy, yani isifanyike liwe liwalo. So pale comment section mimi sina mengi ya kusema. Mimi acha tu niende pale comment section nione juu hii story, the more mtu anabonga, the more mtu anaona gava ni kitu ingine ambayo haistahili.